Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, qala ahadu al-hukama'i mahma kunta ta'taqidu annaka mashghulun la budda an tajida waqtan lilqira'ati wa illa sallim nafsaka liljahli alladhi qadaita bihi ala nafsik. Mmoja katika watu wenye hikma aliyezungumza maneno haya, maneno ambayo kwamba ni madogo lakini ni mazito, ni makubwa mno katika mizani. Alisema, mahma kunta ta'taqidu annaka mashghul, muda wote ambao kwamba utaitakidi kwa nafsi yako kwamba wewe ni mwenye shughuli, uko bizi, una mambo mengi, la budda an tajida waqtan lilqiraati, hakuna budi, lazima utenge muda kwa ajili ya kusoma, usome ilmu, upate mafuhumu, upate fahamu, upate uelewa. Wa illa, na ikitokuwa hivyo, ikiwa hukutenga muda kwa ajili ya kusoma ilmu, ukapata mafuhumu ambayo kwamba ni mzuri, ukapata ilmu ambayo kwamba itakuja kusaidia katika maisha yako, salim nafsaka liljahli, isalimishe nafsi yako katika ujinga, iwache nafsi yako ielee katika ujinga, alladhi, ujinga ambao kwamba qadaita bihi ala nafsika, umesha uhukumu, umeshajiamulia kwenye nafsi yako upate kuishi katika ujinga. Elimu ni nuru, elimu ni akili. Mtu ambao kwamba hana ilmu, huyu ni mjinga, mjinga hana akili. Kwa hiyo ili upate akili, upate ufahamu, basi soma, tenga muda maalumu. Muda huu nitashughulika tu kwa ajili ya ilmu. Umsome Mola wako, umtambue Mola wako, usidai kwamba una shughuli nyingi mno, uko bizi, maisha yamekuchanganya, maisha yamekutatiza, mpaka ukaacha kusoma ilmu ukamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umeisalimisha nafsi yako kuweza kuishi katika ujinga. Kwa hiyo wasia wangu katika juma kama hili ni kuwahusia Waislamu wote min shatta aljihati la alam, katika pembe zote za dunia, an yatamassaku bililmi, washikamane kwa ilmu, wasome ilmu wapate kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili wakimjua Mola Subhanahu wa Ta'ala wapate kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambazo kwamba Mola mwenyewe atakuwa ameziridhia kupitia ilmu ambayo kwamba wamesoma. Wa illa, na ikitokuwa hivyo, basi ujue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa pamoja na wewe katika shughuli zako ambazo kwamba wazifanya, kwa sababu unafanya mambo pasi na ilmu. Fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassik. Asema fasadun kabirun alimun mutahattikun, mfisadi mkubwa katika ulimwengu ni alimun mutahattik, mtu ambaye kwamba ana ilmu lakini la ya'malu biilmihi bali ya'malu bimuqtada hawa, bali mtu huyu anafanya kwa kuandama matamanio yake, matamanio yake vile anavyomwamrisha ndivyo yeye anavyofanya tu, lakini hafati elimu. Ndio fasadun kabiru alimun mutahattik wa akbaru minhu, na mkubwa zaidi kwa fisadi kuliko huyu alimun mutahatiku. Anasema jahilun mutanassiku, ni mtu mjinga ambao kwamba hana ilmu, lakini yeye akaamua aweze kufanya ibada. Kaifa yaabudu Allah, vipi atamwabudu Mwenyezi Mungu? Wa huwa laysa bialim, wakati yeye hana elimu kwa ile ibada ambayo kwamba anaitekeleza. Maana yake huu ni mfisadi mkubwa. Mtu ataabudu miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, wale ambao kwamba wameruzukiwa umri mtawili, lakini katika umri wote ule atakwenda kujuta mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Abada Allah bighairi ilmi, amemwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakumwabudu kwa ilmu.
Amemwabudu kwa kuwa tuona watu wengi msikitini wakifanya ibada, watu wengi katika nyumba za ibadati zile kwenda kutekeleza ibada, lakini laisa lahu min ilm, hana chochote katika ilmu. Huyo Allah Allah. Ahbab almuslimina, tujishughulisheni na ilmu, tusishughulike sana kwa masala duniawia, masala yetu ya kidunia ya utafutaji, mpaka tukaiwacha ilmu. Tujishughulishe na ilmu tupate kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala haqa ibadatihi. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa.